Guys, welcome to my channel. Thank you guys for tuning in to this video. I don't take it for granted. And make sure you subscribe to this channel. Make sure you like the video, leave a comment, tell me what you think about today's video. And I'm so happy for you. Thank you guys. Asanteni sana sana sana. I don't take it for granted for your support. You mean a lot. You mean the world to me. So, tumekuwa tukifuatilia hii issue ya Senior Dave, and you guys, you know, mahali imefika. Watu wenye mnajuana sana na wao ndo wanakusaliti. So, here is the case. Here is the case. Kumbe Chiriku have ever dated with DCI Frederick. Najua hii imemagonga. Kumbe walikuwa pamoja. Kumbe walikuwa na date. Na wakapata mtoi mwenye mlikuwa mnasikia ati alikuwa amewekwa kwa mlango ya Senior Dave. Kumbe alikuwa wa DCI Frederick. We? Kimeumana, kimeumana, kimeumana. So walienda wakashika Chiriku, and inasemekana ya kwamba Chiriku anashikania na magaidi. You remember nikuambia aliallow magaidi kuingia kwa Senior Dave wenye walikuwa kina Bravo na wafanyikazi wake. Yeah, I hope you remember that issue. Alishikania na wao ndo wakaingia wakahangaisha Senior Dave, na hapo hapo wakampoison na wakapoison Jared. You remember that video? Uzuri wana recordigi, wana document. So, mambo imechemka sana. Kumbe DCI Frederick na Chiriku walikuwa pamoja. And then later on DCI Frederick akadump Chiriku. Mambo ni live. Mambo ni live live. Ati nasikia walikuwa wameshika Chiriku. That is DCI Frederick. Alikuwa ameshika Chiriku na akaweza kumpeleka ndani kwa jela. That is, si jela jela ya ile ya wafungwa, no. Kwa cell. That is. Kumbe alienda akamfungia huko usiku kutwa, and then asubuhi ndo akamleta ndo wamu interview, wamuulize maswali 1 2 1 2, cause unajua kama ameshikania na magaidi ni kumaanisha she knows where baba ya Senior Dave ako. Yeah. Oh, of course tunajua ako na Bravo na amefungiwa kwa cage fulani kwa Dangerous Forest. Of course tunajua hivyo, but hatujui specific ako area gani, hatujui. So ndo maana anataka kuulizwa maswali na DCI Frederick, cause anamwambia akimrefer kwa polisi mwingine, of course atadiliwa kigaidi. Okay? We. Mambo ni ya moto, mambo ni ya moto. Kama huja subscribe, make sure you subscribe. Hakikisha unabonyeza hiyo kitufe, hicho kitufe. We, Kiswahili wachana nayo. Make sure you subscribe, make sure you hit the right button, make sure you hit the notification bell so that anytime I upload, you get to be notified on time. Thank you guys for always coming back again and again to watch my videos. I don't take it for granted. By the way, Chiriku anaongea vibaya. We? Anauliza DCI Frederick. Ati, why? Jesus. Chiriku anaongea vibaya. Hey. Ati anasema, ati mlinifungia hata sijui mtoto wangu ananyonya nini na niko na Brookside huko. Ai. Huyo msichana, huyo mwanamke amesema asiitwe msichana. Hey. Huyo mwanamke anaongea vibaya bana. Anaongea vibaya. Wa.
Anyway, dealing with such people, utaumwa hata na kichwa. Dealing with them, it's another game. Ni ngumu kudeal na watu wanaongea vibaya. Cause inaonekana ya kwamba hata haogopi DCI Frederick, haogopi anyone, hata sidhani kama anaogopa officer yeyote. So you guys make sure you subscribe. Make sure you subscribe. For now, I'm out. Bye bye.